Moja kwa moja katika kaunti ya Trans Nzoia, manake tarehe ndio hiyo ya watu kulipa kodi za nyumba. Mengi yameweza kuzungumzwa kwamba watu kidogo wasamehewe kwa miezi kadhaa. Ni mjadala ambao umekuwa na pande mbili. Kuna baadhi wanakubali, kuna wengine wanasema kwamba hicho ndio kitega uchumi chetu, kwa hiyo tukisema tutawaacha msilipe kodi tutaishi vipi? Je, huko Trans Nzoia kwa hivi sasa wananchi wana uhakika mwezi huu hawalipi ama wamiliki wa nyumba wanasemaje?
Rashid, ni swala ambalo tunaendelea kulifuatilia, kwani hapo jana gavana wa kaunti ya Trans Nzoia Patrick Khaemba aliweza kutoa wito kwa wale ambao wanamiliki nyumba za kukodi katika kaunti ya Trans Nzoia kuwavumilia kidogo wapangaji wao, kwani wakati huu wa janga la COVID-19 wengi wa wapangaji ambao wanaishi katika kaunti ya Trans Nzoia wanakabiliwa na hali ngumu ya kiuchumi. Hii ni kutokana na wengi wao kuwa wafanyabiashara wadogo wadogo, huku biashara nyingi zikifungwa ili kukabiliana na janga hili la COVID-19. Mapema tulikuwa tumezungumza naye gavana na alikuwa na haya ya kusema.
Wakati huu uwezo wa watu wengi wale wamekodesha nyumba uko chini. Tunawaomba waongee na wale wenye wamekodesha nyumba, wapangaji, waweze kuwa na mpango. Kama mtu amesema hawezi, pengine mwangalie njia, mnaweza kupostpone kwa mwezi moja ama miwili. Na nimeona wengine ambao wameshikwa na Roho Mtakatifu, wachache wamesema kwa huu mwezi moja silipishi rent. Wachache wamesema hivyo. In fact, mtu akifanya hivyo, baraka ya Mungu itakuja kwa njia nyingi.
Rashid, kama ulivyosikia, ni gavana wa kaunti ya Trans Nzoia Patrick Khaemba ambaye anatoa wito kwa baadhi ya wale wamiliki wa nyumba za kukodi katika kaunti ya Trans Nzoia kuwavumilia wapangaji wao kutokana na hali ngumu ya kiuchumi ambayo inawakabili wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia kutokana na janga la COVID-19. Japo nimezungumza na baadhi ya wale ambao wanamiliki nyumba hizo, wanasema wengi wao pia wanategemea nyumba hizo kama uti wa mgongo ama kujipatia mkate wao wa kila siku. Hivyo basi pana haja pia kwa serikali ya kitaifa kuhakikisha kwamba inawaondolea dhiki wao, iwapo kama serikali ya kitaifa itajitokeza na pia kuliwalipia wale wapangaji wao kodi kidogo, ndiposa waweze kuachilia wapangaji wasiweze kulipa kodi mwezi huu. Ni swala ambalo tunaendelea kufuatilia katika kaunti ya Trans Nzoia. Mimi ni Collins Shitiabai, kwako Rashid.